Mtoto wako anaitwaje mama?
Immaculate.
Immaculate. Mungu wa mbinguni akupiganie.
Amen.
Sema Bwana Yesu nipiganie.
Bwana Yesu nipiganie.
Umetoka pande gani?
Murang'a.
Nataka nikusaidie mama, maana ninapelekwa kwa shule inaitwa Jumbe.
Jombe. Jombe High.
Ninaonyeshwa shule inaitwa Njombe.
Hallelujah. Hallelujah.
Shakata limazia lifia laika zai. Nikiwa kwa hiyo shule, mama, nikiwa kwa hiyo shule. Oh, Jesus.
Amen.
Oh my God.
Hallelujah.
Huyu kijana anafanya maneno ya TV hapa. Wewe unaitwa nani? Simama ongee. Unaitwa nani wewe?
Ian.
Unaitwa Hian. Mama, ninaona jina Hian.
Ako pale. Nilikuja naye.
Niletee huyo mtoto anaitwa Hian.
Hallelujah.
Alabazai.
Hallelujah. Asante Yesu.
Jehova labazika tayari bazai.
Asante Yesu.
Mama, machozi yako Bwana anaipanguza.
Amen.
Yes.
Hiyo machozi umeishi kulia, Mungu anakupigania.
Amen.
Jehova mwenyewe anakupigania.
Amen.
Yes.
Oh my God. Oh, shalalalala. Iya. Bwana asifiwe.
Amen.
Inua mikono, sema nitaishi milele.
Nitaishi milele
Amen.
Jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Mam, nataka niombea watoto wako, maana wakati Mungu amenipea jina Immaculate, nimeambiwa kuna roho ilitumwa ikaua mtoto wako.
First born wangu.
Firstborn. Alikufa namna gani?
Ajali.
Alikufa na ajali. Nataka ujue ya kwamba kuna vita unapigwa, maana hiyo gari ilikuwa na watu wengi na ni mtoto wako peke yake alikufa.
Prophesy.
Wakati mtoto wako alikufa, hiyo kitu iliumiza bwana yako sana. Ninaona bwana yako alikuwa anaishi ameshika picha ya huyo mtoto. Alikuwa ni mtoto anampenda sana. Alikuwa anampenda sana. Nasikia jina Alison.
Harrison Mugo Mwangi.
Alison Mugo Mwangi ni nani?
Hallelujah.
Alison Mugo Mwangi ni nani?
Ndio baba yao.
Alifika mahali na yeye akajinyonga.
Yes.
Akajinyonga. Na alijinyonga akiwa kazini.
Yes, alikuwa askari.
Alikuwa askari. Alienda nyuma ya nyumba akajinyonga.
Yes.
Ninaona mkitoka nyumbani wewe na watoto wako mnaenda kumsalimia.
Alikuwa Thursday, kufika huko tukaambiwa aliaga usiku.
Mkaambiwa aliaga usiku.
Asante Yesu.
Sasa nataka nikuombee, sababu kama kuna machozi uko nayo, ni watoto wale uko nao wote wanakuambia watajinyonga. Hata kuna mtoto amekuonyesha mahali atazikwa, kuna mwingine amesema akikufa asiwekewe hema.
Sean ako pale.
Uko na yeye huku? Akuje hapa.
Hallelujah.
Akuje hapa.
Asante Roho Mungu.
Shalamazikataya na bagade.
Maisha.
Nileteeni huyo mtoto jameni kanisa.
Ula Baba.
Oh, shalabazika. Oh, this is a place where God will fight for us. God will fight for this family.
Amen.
Tazama mtoto huyo ni mdogo sana.
Asante Yesu.
A very young boy.
Oh yes.
A very young boy. Mtoto mdogo anaonyeshana mahali atazikwa namna gani.
Oh yes.
Mtoto mdogo huyu ninaona akiambia mama yake, mimi nikikufa nisiwekewe hema kama ndugu yangu na nisiwekewe hema kama baba yangu. Mtoto mdogo, mama anaumia. Kuna mtu anafuata maisha huyu mama. There is somebody against your life. Kuna mtu anakufuata.
Yes.
If I be the prophet of God, kama mimi ni nabii wa Jehova, yeyote ana threaten maisha ya hii familia, yeyote amepanga kuwamaliza wote, nikiwa nimeinua mikono yangu, ninarudisha mishale kwa huyo mrogi, narudisha mishale kwa huyo mganga.
Yes. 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 Yes.
In the mighty name of
Jesus.
Pastor Paul aguse wote na mafuta. Sheketere babozo katala bagadera. Enterebo, inueni mikono tuombe sababu ya familia hii.
Yes.
Shetani amepeana majina yao.
Yes.
Baba yao ndiye alikuwa tegemeo, ndiye huyo amejinyonga.
Yeah.
Mtoto firstborn amekufa na alikufa kifo ya kupangiwa. Baba yao akarushiwa ile roho, ndiye huyu mtoto mwingine amerushiwa ile roho.
Yes.
Hii familia, pigeni magoti hapa mbele za Bwana. Karibieni hapa niombe, nataka niombe.
Yes.
Na nikifanya hii maombi saa hii, Nasema nikifanya hii maombi saa hii, mwenye anahusika kumaliza watu, mwenye urushia watu roho ya kujinyonga, awe pia ni kwako ama ni wapi, hiyo roho imrudie ajinyonge mwenyewe, hiyo roho imrudie ajinyonge mwenyewe.
Yes. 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 Yes.
In the mighty name of
Jesus.
Thank you. Kila mmoja aomba, inua mikono yako juu na uombe.
Yeah.
Inua mikono yako juu na uombe sababu ya familia hii. Inua mikono yako juu na uombe. Shakota la bagade zeketa limagado shakataya. Jehova, wewe ni Mungu mwaminifu. Nani kama wewe Jehova Shama? Ninaomba na familia hii Bwana, ni wewe umewaleta kwa hii madhabahu. Nimekataa kifo ya watoto hawa, wamerushiwa roho ya kifo mpaka wameonyesha mahali hema zitawekwa, na ni watoto wadogo. Baba yangu, huyu mama ni kulia analia, alizika mtoto akazika Bwana. Jehova, hiyo roho nimeivunja, hiyo madhabahu nimeivunja, hiyo maroho nimeivunja. Achilia maisha ya mama, achilia huyu kijana, achilia huyu kijana, achilia huyu mtoto.
Yes. Yes. Achilia. Achilia.
Oh my God, familia imekombolewa in the mighty name of
Yes. Jesus.
Yes.
You are free
Amen.
Yes.
from now.
Yes.
Yes.
From now.
Yes.
Yes.
9 days from now.
Yes.
Wangapi wanasema niseme vile nataka kusema?
Yes.
Sema nabii.
Wangapi wanasema niseme vile nataka kusema?
Sema.
Siku 9 kutoka leo, mwenye alihusika bwana yako akufe, mwenye alihusika kunyonga mtoto wako, huyo si mtumi akatubu, vile tu alijinyonga.
Yes. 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 Yes.
Siku 9 akuwe na yeye amezimali.
Yes.
In the mighty name of
Jesus.
Yes.
Salimia mtu mwambie evil threats.
Evil threats.
Evil threats. Ndio.
Mtu atamaliza familia ya mtu yote.
Yote.
Fire. Amen.
You are free. Ninachukuliwa na malaika. Ninapelekwa mpaka Kitale.
Amen.
Ninapelekwa mpaka Kitale.
Yes.
Dale.
Ninaona shule inaitwa Bridget. Naona shule inaitwa Bridget. Alafu kwa hiyo shule ninaona mtoto anaitwa Gaki Shakoriba.
Hallelujah.
Napelekwa na Roho wa Bwana Kitale.
Yes.
Nikiwa Kitale, Magadesha kota la Mazai.
Yes.
Nikiwa Kitale,
Yes.
Yes.
ninaonyeshwa shule inaitwa Bridget.
Preach.
Nikiingia kwa shule ya Bridget, naona mtoto anaitwa Gaki.
Yeah.
Huyo mtoto ndiye nataka.
Amen.
Yuko hapa nabii. Shake paruza.
Huyo mtoto ndiye nataka.
Amen.
Huyo mtoto ndiye nataka.
Amen.
Huyo mtoto ndiye nataka.
Yuko hapa.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Ah.
Shakata la bagada la mazi.
Prophesy.
Rakoza kalimazika taya.
Yes.
Ramazeka taya libagadewe.
Yes.
Nakamata kila maroho.
Yes.
Nakamata roho ya majini. Nakamata roho ya majini. Nakamata roho ya uchawi.
Yes.
Chomeka uachilie mtoto.
Yes.
Achilia roho yake.
Yes.
Achilia roho yake.
Yes.
Achilia roho yake.
Yes.
Sema fire.
Fire.
Mara ya kwanza.
Fire.
Mara ya pili.
Fire.
Mara ya tatu.
Fire.
Mara ya nne.
Fire.
Mara ya tano.
Fire.
Mara ya sita.
Fire.
Mara ya saba.
Fire. Yes.
Power hiyo roho ya kifo.
Yes.
Vunja hiyo madhabahu.
Yeah.
Vunja hiyo maroho.
Vunjika.
Ninatuma moto baharini.
Chomeka.
Wale wameuza huyu mtoto kwa bahari.
Yes.
Na wamepanga kumuua.
Yes.
Wamepanga kumwangamiza.
Yes.
Wamepanga kumshambulia.
Yes.
Nimevunja hiyo madhabahu.
Vunjika.
Nimevunja hiyo maagano.
Vunjika.
Nimevunja hiyo maagano.
Vunjika.
Nimevunja hiyo maagano.
Vunjika. Yes. Yes. Come out. Achilia maisha yake.
Achilia.
Achilia maisha yake.
Achilia.
Achilia uhai wake. Chomeka uachilie. Shika moto uachilie. Katika jina la Yesu. Yes.
Shikilia huyo mtoto niongee na yeye. Shalalalala. Thank you Jesus.
Shikilia mtoto mama. Mama sema kwa sauti, sitazika mtoto wangu.
Sitazika mtoto wangu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wale wanarushia mtoto wangu kifo,
Wale wanaruzia mtoto yangu kifo, hiyo kifo Iwarudie.
hiyo kifo iwarudie. Sema amen.
Amen.
Kuna kitu moja nataka unieleze mama. Siku moja mtoto huyu ulimwacha nyumbani na watoto wale wengine.
Ukweli.
Huyu mtoto akiwa amevalia nguo ile ya nyumbani, nguo ya nyumbani, akaona kakamba kadogo kametokea kwa nguo.
Ukweli.
Alipoona hiyo kakamba, akachukua kiberiti akapanga achome hiyo kakamba kakatike.
Ukweli.
Moto haijulikani ilitoka wapi, mtoto akachomeka mwili yote mpaka hapa.
Ni ukweli.
Prophesy.
Satanic altars.
Amen.
Satanic altars. Satanic altars. Mtoto alikuwa ashawekwa roho ya kifo. Kupiga kiberiti tu kidogo kakamba ikatike, mwili yote ikajaa moto. Nimeona majina ya watu wanne lakini sitawataja. Nimeona majina ya watu wanne sitawataja.
Amen.
Lakini nikikuombea saa hii, mtoto wako ataishi.
Yes. Amen.
I assure you from now.
Yes.
Mtoto wako ataishi.
Yes.
Amen.
Na chochote walikuwa wamepanga kitawarudia wao.
Amen.
Whoever threatening your life.
Yes.
I'm saying whoever threatening your life.
Yes.
Yeyote anatishia maisha yako.
Yes.
Hebu nisomee hiyo mstari 9 tafadhali. Nisomee hiyo Psalms 55 verse number 3 kwa haraka.
Yasema, kwa sababu ya sauti ya adui,
Kwa sababu ya sauti ya adui,
kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu,
kwa sababu ya dhuluma yake yule muovu,
kwa maana wananitupia uovu,
wananitupia uovu. Inua mkono, sema yeyote ananitupia uovu.
Yeyote ananitupia uovu.
Rudia tena, sema yeyote ananitupia uovu.
Yeyote ananitupia uovu.
Imrudie kwa jina la Yesu.
Imrudie kwa jina la Yesu.
Unajua Kabugua?
Najua Kabugua ndiko nimetoka.
Unajua Ngose?
Huko ni nyumbani mahali nimezaliwa.
Amen. Prophesy nabii.
Kabugua ni maji ama ni kijiji?
Ni katauni kidogo.
Ni katauni kadogo. Hapo ndio waliketi wakakurushia. Biblia imesema nini?
Amen. Wakanitupia.
Si usome Biblia.
Kwa sababu ya sauti ya adui,
Kwa sababu ya sauti ya adui,
kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu,
kwa sababu ya dhuluma yake Yule muovu.
yule mwovu. Kwa maana wananitupia uovu,
Endelea. Maana wananitupia uovu,
na kwa ghadhabu wananiudhi. Amen.
Kuna kitu wamekutupia. Mtoto anaendelea kufunguliwa.
Amen.
Walikutupia, wakaenda nyumbani kwenu, wakaroga mtu anaitwa Mlevi.
Ni brother yangu.
Amen.
Walipomaliza kuroga mlevi, wakaroga mtu anaitwa Namu. Oh, shakatalaba.
Prophesy.
Shakatalaba gaderi bazika.
Wasaidike.
Sheketali bagaderi mazia. Shakatalaba yanda. Niambie tu kama unajua mtu jina yake imeanzia na R U G U na imebaki ndemo ingine mbili. Shakatalaba. Unajua mtu anaitwa Logo. Logo.
Ni sister yangu Indro.
Ngoja.
Amen.
Ngoja. Unajua mtu anajiita Mwarewa.
Hallelujah.
Mwarewa.
Prophesy.
Mwarewa.
Mother Indro.
Hallelujah.
Kuna moto nasikia kuwakisha.
Hallelujah. Iwake.
Ah!
Achilia.
Nasikia kuwaki kama mapepo ilitumia kiberiti.
Ndio.
Mtoto akachomeka yete.
Yes.
Na wakamuingiza baharini. Na mimi kama nabii wa Bwana, nashika hii madhabahu.
Yes. Yes.
Ninashika kichwa yangu.
Yes.
Ninainua mkono juu.
Yes.
Yeyote anakurushia maroho.
Yes.
Yeyote anakurushia mapepo.
Yes.
Yeyote anakurushia stress.
Yes.
Kamata, zungusha, zungusha.
Yes.
Zungusha, zungusha.
Yes.
Nikihesabu mara tatu mrushie. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ruka juu.
Chukua.
Yes.
Ramazoka taya ramazia.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea huyu mama.
Yes. Yes.
Kwa damu ya Yesu ninamfunika.
Yes.
Namtenganisha na mabaya na maovu.
Yes.
Namtenganisha na kilio na mahangaiko. Namtenganisha na stress za kila aina.
Yes.
Huyu mama apate amani.
Yes.
Nyumba yake isimame.
Yes.
Watoto wake wabarikiwe.
Yes.
Maisha yake ibarikiwe.
Yes.
Maisha ya machozi ifike mwisho.
Yes.
In the mighty name of
Jesus.
Jesus.
Inua mikono nipeane masiku yao warogi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Siku 11 kutoka leo.
Yes.
Siku 11 kutoka leo.
Yes.
Ile amani itakuwa kwa nyumba yako hujawahi kuiona hata ulipoolewa.
Amen.
Maana mapepo yenye ilikuwa inatumika yote imefika mwisho.
Yes.
I set mom free in the mighty name of You are free.
Jesus.